Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Yep, hii ni exclusive interview inayokujia kupitia RuvumaTV.com na Ruvuma TV Online. Leo hii nipo katika wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma na nimekutana na mkuu wa wilaya ya Tunduru na nimeweza kuzungumza naye. Yeye anadai kwamba Tunduru mpya inakuja. Ni kwa nini anasema Tunduru mpya inakuja? Ama anamaanisha nini kusema kwamba Tunduru mpya inakuja? Basi ungana nami mwanzo mwisho ili uweze kufahamu kile anachomaanisha kusema kwamba Tunduru mpya inakuja. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Ruvuma TV ili uwe wa kwanza kupata habari.
Kuelekea Tunduru mpya, tuna changamoto na namna ambazo tunazitatua changamoto zake kuelekea mafanikio haya ya kimaendeleo katika wilaya ya Tunduru. Katika wilaya yetu ya Tunduru kuelekea Tunduru ya mfano na ya mafanikio, tulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo tunaendelea kukabiliana nazo na ili tuweze kufikia malengo. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kupeleka 20% ya zao husika baada tu ya kuuza zao, mfano mpunga, choroko, mbaazi, korosho na kadhalika. Ile 20% halmashauri wamekuwa hawaipeleki, bali wanahesabu zile 20% wanaoitoa kama mchango wanaotoa halmashauri baada ya kukusanya fedha kutoka kwenye mazao hayo. Kwa hivyo kutokana na kuto kupelekwa kwa hizo hela kumeleta changamoto kubwa sana kwa kuto kufikia malengo yale ambayo tunayoyatarajia. Kwa kama mkuu wa wilaya nimetoa agizo na tunalisimamia na tutalifuatilia. 20% ya kijiji husika, vijiji vyote lazima wapelekewe fedha zao ili waweze kuendelea kutumia kwa ajili ya maendeleo ya maeneo husika. Hivyo ndivyo tutaweza kujikwamua katika swala zima la maendeleo katika sekta ya elimu, afya na maji pamoja na kilimo kwa ujumla wake. Fedha hizo zitatumika kwa zile tofali tulizofyatua za kila kijiji, ndizo zitakazokuwa zina uwezo kununua simenti ya kuanzia na kokoto kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, nyumba za walimu, vyoo na kadhalika, ili sasa ile hela itumike, alafu baadaye halmashauri wataleta pesa ile ambayo imetokana na ushuru ambao umeupata kwenye mazao, ambao ni rejesho lipo kisheria. Hilo ni jambo namba moja. Lakini jambo la pili, kulikuwa na changamoto ya barabara katika wilaya ya Tunduru. Ukitoka Mangaka mpaka Kilimasela kupitia Tunduru mjini, kulikuwa na tatizo kubwa la barabara. Lakini kwa sasa barabara imekamilika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapozungumzia Tunduru ya maendeleo tunazungumzia swala la kilimo. Sasa kwenye kilimo maana yake tutaweza kulima kuuza mazao yetu kwa bei nzuri kama tulivyoanza na zao la korosho mwaka jana, kwa sababu namna ya kusafirisha mazao inakuwa ni rahisi zaidi na tunafikisha mazao katika sehemu husika kwa wakati pasipo kuwepo na changamoto za aina yoyote. Lakini nizungumzie kwa miundombinu ya maji, nayo ndio ilikuwa inatuletea changamoto kabisa katika swala zima la kujenga. Hata kwenye changamoto za kujenga kituo cha afya ambacho tunahangaika nacho, ambacho tunajenga kwa nguvu za wananchi, kitakuwa na majengo 8: jengo la upasuaji, jengo la administration, jengo la nyumba ya mganga ambayo itakuwa 2 in 1, pamoja na maabara na wodi za kina mama, wazee na pamoja na watoto. Tumejitahidi kwa maana hiyo. Kwa sasa hivi tuna mradi wa maji mkubwa ambao unaendelea kujengwa hivi sasa katika vijiji vya Mchangani, kata ya Mchangani, ambako sasa hivi tunasambaza mabomba na tayari visima na kadhalika, maji yameshaanza kufanyiwa process kwa ajili ya kupata maji safi na salama. Kwa maana hiyo sasa wananchi watajenga kwa kikamilifu. Lakini liko jambo la utendaji wa halmashauri. Utendaji wa halmashauri kwa namna moja au nyingine ni mzuri, upande mwingine ni mbaya, kwa sababu yako maeneo ambayo hawaendi kusimamia. Mfano katika miradi ambayo ile ambayo inatekelezwa, mfano miradi ya Mivaraf, miradi ambayo haina uhusika wa moja kwa moja wa halmashauri, inategemewa na ofisi ya waziri mkuu. Kwa wao sasa kusimamia kule, kwa sababu wanaona kwamba hawapati ile labda ya fedha au kitu kingine kwa njia zisizokuwa halali, wanaona kwamba hamna haja ya kusimamia miradi kama hiyo. Mfano Misiaje, miradi ya umwagiliaji, miradi ya umwagiliaji Kitanda, Azimio na maeneo mengine, na miradi ya maji kama Matemanga ambao una changamoto kubwa, mradi mwingine wa maji Mtina pamoja na Mbesa. Kwa hiyo miradi hiyo yote tutaifuatilia na tutafuatilia watendaji ambao wataki kushughulika na miradi hiyo. Inashughulikiwa na Benki ya Dunia, basi hawako radhi kushughulikia miradi kama hiyo kwa sababu haina maslahi ya moja kwa moja kwao. Lakini pia Tunduru mpya na Tunduru ya viwango na Tunduru ya maendeleo itakuja pale ambapo tutakaposimamia vyema katika shughuli zima la bei ya mazao. Kwa hiyo tunawaambie tu kwamba watu wanaokuja kununua mazao katika wilaya ya Tunduru lazima wakae kitako na halmashauri vizuri, bei ambayo iliyoko, bei ya soko kwa sasa ikoje, na utoroshaji wa mazao tumeshaanza kukabiliana na jambo hilo. Lakini pia kwenye swala zima la salfa ambalo wananchi wengi wanauliza maswali, salfa tutaipataje? Salfa tulionayo ni tani 1000. Sasa tani 1000 na Tunduru ni kubwa. Kwa hiyo tusibweteke kuto kuchukua mikopo benki, kwa maana ya kwamba tukashindwa kuchukua mikopo benki. Mtu una mashamba ekari 20 unategemea upate pembejeo hii ya msaada peke yake, haitatosha. Liko changamoto nyingine ambalo kwenye watendaji wa vijiji. Vijiji hawakai wa DC. Kwa hiyo nimewaambia lazima madiwani, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji washirikiane kukaa kwenye WDC zao ili waibue changamoto zilizoko kule ili tuweze tukazitekeleze kama halmashauri, nao waweze tuweze kuwabana. Na nimewaambia walete nakala mara moja katika ofisi yangu ili tuweze kujua kwamba katika kijiji cha Tuleane tuna changamoto ya madarasa. Sasa tumekaa kama WDC, tumepeleka nyaraka hii ya halmashauri ili waweze kutupatia vifaa vya viwandani, na sisi wenyewe tuna asilimia yetu 20 ile tumeshapata, labda tumenunua simenti ya kuanzia. Kwa hiyo sisi tutawabana watendaji pia wa kata kwa kutumia halmashauri kwa ujumla. Kwa hiyo tuna system mpya ambayo tumeanzisha sasa hivi. Maafisa tarafa watakuwa wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba maeneo hayo yote utaratibu wote unasimamia vizuri tuweze kupata maendeleo. Lakini pia ni wasii wananchi wa Tunduru, dhana ya kujitolea. Tunduru ya maendeleo haiwezi kujengwa na serikali peke yake. Lazima tuungane kwa pamoja, tufunge mkanda, tuhakikishe kwamba kama tulivyojitolea, tulivyojitoa kwenye kuchangia simenti, mpaka hivi sasa tuna mifuko zaidi ya 600 ya simenti na shilingi milioni 6 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya hiki kwa nguvu za wananchi. Hivyo hivyo tuendelee kujitoa, tusiseme kwamba tumechangia imetosha. Tuendelee kujitoa, tuchangie ili tuweze kukijenga kituo cha afya, tupunguze msongamano mkubwa wa wagonjwa katika hospitali yetu ya wilaya ambayo imezidiwa mpaka sasa.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.